Najua kwa sasa naweza fungua kurasa wa kuanzisha mapenzi mapya na wewe. Japo bado kuna vitu mingi ambazo hatujasemezana. Nilipenda kwanza awali ya yote kila mmoja wetu awe mkweli. Maana kati ya vitu ambazo nachukia mimi, huwa nachukia sana urongo. Kwa hivyo kama nachukia urongo, sipendagi pia kumwambia mwenzangu urongo, kumwaminisha urongo kitu ambacho mimi nakichukia. Mimi niko na bibi kwa nyumba yangu. Niko na bibi, sema ni vile hatuko na maelewano mazuri. Sa kwa hivyo yafaa nikwambie uweze nisikiza, kama waweza chagua kuishi na mimi au waweza kuniacha mimi. Kwa hivyo ukweli yafaa ni useme kwamba niko na bibi kwa nyumba yangu na hatujaachana bado, twafanya na visa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba haupo tayari kuwa na mimi kwa sababu una mke? Jamani, nitaumia sana mimi, kwani nilikuwa nishaambia ndugu zangu wote, wazazi wangu kwamba nimepata mchumba. Sasa itakuwaje? Ule mtaa wetu wote wanaume walikuwa wananitongoza, nilikuwa nawalingia sana, na wote nishawaambia nina mume wangu mtarajiwa, nina mtu wangu ananipenda. Sasa leo itakuwaje? Lakini watu watanifikiriaje mimi? Watanionaje? Nitaumia sana ujue, nitaumia sana. Hata sijui nitaiweka wapi sura yangu. Hata ule mvulana kashaanza kuwatangazia tayari watu kuwa wewe ni mume wangu mtarajiwa.
Hapana, sio kwamba sikupendi. Tatizo wewe husikizi, na vile husikizi huwezi kupata moral lesson. Yafaa unipe masikio yako vizuri uweze kunielewa venye namaanisha. Nimesema kwamba niko na bibi kwa nyumba yangu. Sina maana kwamba ati sikupendi, hapana. Nakupenda na nimetokea kukuelewa sana, lakini yafaa ujue venye naishi mimi nikoje, na pia ni nafasi ya kujua wewe unaishije. Bibi yangu ile niko nayo, bati twafanya na visa, hatuko na maisha mazuri. Tuko na maisha ya visa ya visasi kila leo. Sasa ni vile nachukia sana, na ndio maana naamua nataka kukuoa wewe. Kwa hivyo yule niko mbioni kumpa talaka aweze kwenda zake ili niweze kuishi na wewe. Nataka nikupeleke Kenya, tukaishi Nairobi kama utapendezwa.
Ee Mungu, mimi nimekosa nini? Nimekosa nini hadi niteseke kiasi hiki na nikose msaada kabisa wa mtu kuja kunisaidia hapa? Jamani Mungu, nimekosa nini? Nakuuliza Mungu wangu, nimekosa nini Mungu wangu? Yaani hivi ni kweli kabisa kwamba huyu kijana, huyu dogo muhasibu huyu Samiri ndio wa kunifanya nimesota kiasi hiki kweli, kwa sababu ya kumnasa kibao tu? Jamani, jamani, au kuna kitu kingine? Au kuna mkono wa mtu hapa? Mimi nahisi kuna mkono wa mtu hapa. Haiwezekani tu kwamba mtu kumzaba vibao viwili tu akaleta kituo cha polisi hadi leo eti niko hapa na sina dhamana. Wameninyima dhamana kabisa. Angalia mdogo wangu Azam katokomea, haonekani. Shomile naye na ujuaji wake haonekani. Sina rafiki mwingine zaidi ya Nshomile. Nshomile ndo angeweza kunisaidia, lakini naye kaniacha. Na ndugu yangu Azam naye ndo haeleweki kabisa. Jamani, hivi ni nini hiki? Au kuna mkono wa mtu hapa? Mimi nahisi kuna mkono wa mtu hapa wa maskari. Haiwezekani wakanikazia hivi kama mimi ni muuza bangi. Mimi kwani nimekamatwa na bangi au na madawa ya kulevya nikose dhamana? Ah.
Ingia. Sukuma mlango uko wazi. Oh, dogo vipi? Karibu. Zamida tena. Safi tu kaka. Nimekuja kukujulisha kuwa nimeenda kama ulivyoniagiza nikaombe namba kwa Queen, lakini Queen amekataa, ameweka kisingizio kwamba eti namba simu huwa anakaa nayo mume wake.
Kwa hivyo kama ni namba lazima mume wake kwanza atoe ridhaa ili atoe namba. Ila mimi nachojua ameamua kunichinjia baharini tu. Sasa nikaona kwamba bora nije kwako tushauriane. Mimi ni mtoto wa mjini, kwa hiyo najua maisha hapa vizuri sana. Na Queen pia ametudanganya tu kwamba simu anayo mume wake, simu yake anayo yeye, na wala Queen hana mume wala mchumba. Ila kuna njia ambayo mimi ningekushauri. Najua wewe ni mgeni hapa, ila kuna vitu ambavyo nikivifanya utanikubali tu. Mimi ndo naujua huu mji vizuri, na Queen namfahamu vizuri sana kuliko mtu yeyote yule. Du, sasa kama kakataa kutupa namba, Itakuwaje sasa? Unajua pengine anahisi kwamba labda mimi ni msela na ananichukulia kama wale vijana wengine. Hapana, mimi siko hivyo. Mimi nahitaji kumwoa kabisa. Sema ni vile hajapata nafasi kukaa nami tukazungumza. Kwa hiyo ulisema unataka kutumia njia gani sasa unataka kutumia? Maanake kama ni namba kasha kunyima, ulitaka usemeje sasa labda mdogo wangu? Nisaidie basi. Unataka usemeje labda? Yes. Kuna kiumbe anaitwa Mama Queen, yaani mamake na Queen. Nikishamfika huyu nikampa CV zako, huyu ndo tutamaliza mchezo kila kitu. Huyu ndo atatuwekea mambo sawa. Mimi namfahamu ni nani, namfahamu yukoje. Tena nikifika nikasema kwamba ni wewe uliyenituma, chap sana na nitakuja naye hapa. Ni mama mkwe lakini atakuja hapa. Niache mimi hiyo kazi. Wewe niache mimi utaona.
Sasa hapa mimi inabidi niende nyumbani. Niende nyumbani. Muda umeenda sana. Nikifika nyumbani, unajua mimi niko na mtoto mdogo, mtoto wa kike. Amenichanganya sana sana na mama yake, ndio maana nimeamua nije huku nile vitu na wewe, nivinjari na wewe, tufanye mambo mengi mengi mengi. Ila kwa sasa uniruhusu niende nyumbani, maana nimechoka, nimelewa, nimekunywa peke yangu. Sitaki chochote kwa sasa. Sitaki, sitaki, nimesema sitaki.
Unafurahisha. Du, yani wewe una kichwa panzi kabisa, kichwa kama papai, kichwa bogas, yaani bia 10 tu na konyagi ndogo, ushalewa tayari, haujielewi. Nitazame mwenzio, nimekunywa bia 15 na konyagi kubwa kubwa, lakini bado niko vizuri. Lakini usijali, madam upo na mimi, upo na mimi ana, hakijaharibika kitu. Nitakufundisha. Unakuja kila siku, ukishafikisha wiki 2 utakuwa na uwezo wa kumaliza kreti zima la bia. Yaani usiwe na hofu kabisa, nikutoe wasiwasi. Madam upo na mimi, nitakufundisha vitu vingi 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 sana. Habari yako binti? Nzuri tu mama, shikamoo. Karibu tupo. Karibu sana mama. Asante sana. Samahani binti, sijui mzee labda nimemkuta. Unaweza ukampigia simu, nina shida naye. Bila shaka mama, mzee Laban umemkuta. Naomba unipe dakika moja nimpigie simu, halafu nadhani utaenda kumuona.
Mungu wangu, asante sana. Kuongea na huyu mzee haikuwa kazi rahisi. Mzee anaonekana ni mgumu sana wa kuelewa, alafu mzee anajeuri sana. Lakini nashukuru kwa kuwa tumeongea, amenielewa vizuri na ameisha haya. Yaani mzee ni mbishi, utafikiri baba yake na Juma. Yaani kila kitu anakijua. Yaani huyu mzee anachojua ni kuombwa msamaha tu basi. Yeye hajui kuomba msamaha, hajui kwamba amewakwaza wengine. Jamani, ile nashukuru kwa kuwa ameelewa na ameahidi kwenda kuomba msamaha, ameahidi kujishusha. Ngoja tuone Ikienda hivyo litakuwa jambo jema sana. Kwa sasa nimechoka, niende kwanza nyumbani nikamwone mke wangu, lakini nikamwone mgeni pia. Baadaye nende nikamfate Sofia, nikamsalimie pia Sofia. Nimemkumbuka sana Sofia jamani.
Maskini Sofia mke wangu amekuwa wakukaa tu kitandani. Nimemisi sana mapishi yake, nimemisi utani wake, nimemisi pia ucheshi wake. Kitanda changu kwa sasa ni cha baridi. Nilimzoea Sofia wangu, nilizoea sana kuwa naye kila wakati, ila sasa tunakutana huko hospitali. Naumia sana kumwona na hali kama hiyo, lakini sasa nitafanyaje? Ndio maana nimeamua niongelee hapa mlangoni, maumivu yangu yaweze kupungua, ili nikifika humo ndani niwe na sura ya furaha, ili asipate kuwa mpweke. Oh, Sofia wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatu. Karibu, karibu kipenzi changu, karibu mme wangu. Hivi Katunzi anaweza akanijibu hivi mimi? Mziki? Mziki na jina ndio vina nguvu kuliko hata mtoto. Kweli? Yaani ananijibu hata apepesi macho. Yaani macho makavu ananijibu kabisa. Yaani siamini. Siamini kabisa. Yaani analinda yeye umaarufu, jina na mziki wake usishuke. Lakini habari za ndoa, sijui mtoto, hataki kabisa hata kusikia. Kwa anachotaka yeye ni kuwa maarufu tu. Nahisi hataki kupoteza mashabiki wa kike, wale mademu zake wale. Ndio hivyo sasa, tutasemaje sasa? Anahofia tu kuniambia, lakini hapo anachofia yeye ni hao mashabiki wake wa kike atawapoteza wakishajua kwamba ameshaoa. Makubwa ni makubwa haya. Ama kweli nimeanza kuyaona yale mama aliyokuwa ananiambia. Hivyo ni mwanaume wa kunioa mimi kweli? Yaani amenijibu bila hata aibu, eti atashuka kimziki. Sasa nani aliyemfanya awe maarufu? Nani aliyempandisha huko aliko? Jamani, si ni mimi? Lakini leo ananijibu bila hata aibu jamani. Tutaona. Tutaona. Yaani hapa nimechoka hadi kichwa kinaniuma.
Hivi unajua kuwa 75% ya mashabiki wa mziki duniani kote ni wanawake, na sio wanawake watu wazima, ni wale mabinti wa kuanzia miaka 13 hadi 28 hivi. Sasa Juliet, unaanza kuniambia habari za kufunga ndoa, habari za kuoana, habari za mtoto, vitu haviingii akilini kabisa yani. Kwa sababu nikijichanganya tu nikasema nioe kiukweli, nifunge ndoa, habari yangu imeisha. Inabidi niishi hivi hivi nitembelee kiki, kwa sababu nikikuoa tu Juliet, tukifunga ndoa Juliet, mashabiki zangu wa kike wote nawapoteza, mvuto wangu wote kwa mademu unaisha, na mimi sihitaji kupoteza mvuto mapema hivi. Juliet, utanisamehe kwa kweli, sipo tayari kufunga ndoa.
Amina, vipi? Mbona mapema hivi umeshatoka chuoni? Kulikoni mwanangu, kuna tatizo? Hapana mama, wala hakuna tatizo. Yaani mimi sijisikii sikii tu vizuri mama. Yaani najaribu kusoma hata sielewi mama. Najaribu kumeza, hayamezeki hayo masomo. Mi mama, nimewadanganya, nimeambiwa naumwa. Nimeambia mi naumwa tumbo mama, tumbo la bridi. Lakini mimi kwa kweli hata siumwi. Nimeona tu mamangu nije nyumbani nipumzike. Halafu mama, Nataka jioni niende nikajirushe, nikarefresh mind mamangu. Huenda nikakaa sawa. Eti mama? Basi mwanangu, eh? Basi mwanangu, usihuzunike sana. Utaenda jioni, wala tusiwe na wasiwasi mwanangu. Haya, mi niko jikoni naandaa chakula. Wewe nenda kapumzike. Okay mam, mi naenda chumbani kwangu. Nataka nikachaji simu yangu, maana haina chaji mama. Nataka nipeluzi peluzi niangalie kilichojiri kwenye mtandao mamangu.
Mwanangu, unasemaje? Unasemaje? Au nimesikia vibaya? Nimesikia vibaya? Ni masikio yangu au?
Hapana baba, mimi ni mtu mzima sasa. Baba, nimepata mchumba. Mchumba mwenyewe baba ana kipato kizuri, ana mwonekano mzuri kwangu. Baba, mi nampenda sana. Baba, wewe ukubali, ukatae, lakini ndiyo hivyo. Nimeliweka kwa muda mrefu sana hili jambo baba, limenisumbua sana kwenye moyo wangu. Hatimaye babangu nimeamua kukuambia, mimi siwezi kukuficha wewe. Nahitaji na mimi kuwa na mji wangu. Nahitaji nifunge ndoa na mchumba wangu. Kwani baba tunapendana sana. Ananipenda sana. Yaani kwanza baba nahisi anavyonipenda mimi. Sidhani hata kama mimi nafikia ninavyompenda yeye. Yaani baba ananipenda, tunapendana. Baba ndio hivyo. Wewe ukubali au ukatae, lakini ujue mimi nataka kuolewa baba yangu.
Oh shit kabisa. Ah.